Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ameniuliza kwa habari ya swali moja kuhusu unyakuo. Je, kwenye unyakuo watoto watanyakuliwa? Lakini mimi najua kwamba ambao wananyakuliwa ni wale ambao wamemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao na wale ambao walikufa katika Kristo Yesu. Katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 16 17, Biblia inatuonyesha kwamba parapanda Bwana atakapopigwa kwamba wafu waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza, alafu sisi tuliosalia tutanyakuliwa, tutabadilishwa, tutamlaki Yesu Kristo mawinguni. Sasa kwenye swala la watoto ambao hawajafikia katika hali ya kuamini, vitu vingine vipo kwenye mamlaka ya Mungu yeye mwenyewe. Ukisoma kwenye kitabu cha Matendo Mitume sura ya kwanza mstari wa 6, Biblia inasema kwamba wanafunzi wa Yesu walimuuliza, je, huu ndio wakati ambao unataka kuwarudishia Israeli ufalme wao? Yesu akamwambia, sio kazi yenu kujua majira na nyakati ambazo Baba amejiwekea katika mamlaka yake yeye mwenyewe. Sasa tukisoma kitabu cha Ezekieli sura ya 18 mstari wa 20, Biblia inasema hivi: atendaye dhambi ndiye atakaye kufa. Mtoto hatawajibika kwa uovu wa baba yake, wala baba hatawajibika kwa uovu wa mtoto wake. Kwa hiyo kulikuwa na dhambi ya asili au tunasema ile dhambi ya kuhisi. Sasa Yesu Kristo alikuja kufa pale msalabani, Biblia inasema akaondoa ile hati ya mashtaka ambayo ilikuwa inatushtaki na kutuhukumu. Kwa hiyo sasa mtoto ambaye hajafikia katika hali ya kuamini, ambaye hana hatia yoyote mbele za Mungu, kwa hiyo mimi nikisema hatonyakuliwa au atanyakuliwa, nitakuwa nimeingilia mamlaka ya Mungu. Lakini kama hana hatia, naweza nikasema anaweza akanyakuliwa, lakini kama ana hatia pia siwezi nikalitolea maamuzi, kwa sababu anayehukumu ni Mungu. Kwa hiyo sasa ndio maana watoto wanapozaliwa, sisi Wakristo tunaamini sana na tuna tofauti katika itikadi za madhehebu, wengine wana utaratibu wao, lakini kuna sisi ambao tunasema watoto hawabatizwi, sababu neno la Mungu linasema kwenye Marko 16:15 kwamba mkiamini na kubatizwa, mtu akiamini na kubatizwa ataokoka. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni kuamini, ukishaamini ndio unabatizwa. Sisi ndio tunafuata utaratibu wa Biblia. Kwa hiyo mtoto yule mchanga hajafikia hatua ya kuamini, kwa hiyo yule aweza akabatizwa, wale huwa wanabarikiwa. Ndio maana Yesu Kristo alipoletewa watoto wadogo, Biblia inasema akawabariki, akaweka mikono yao akabariki, akasema wacheni watoto wadogo kama hao waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana ufalme wa mbinguni wafanana kama wao. Kwa hiyo sasa mimi sina jibu la moja kwa moja la kusema kwamba watanyakuliwa watanyakuliwa, kwa sababu hiyo ni kazi ya Mungu yeye mwenyewe ndiye anayejua hawa watoto wakaa upande gani na watakaa wapi, watanyakuliwa watanyakuliwa. Lakini kwa imani yangu ninavyoamini, sasa hapa huu ni mtazamo wangu, ni imani yangu ninavyoamini, watoto ambao hawana hatia yoyote mbele za Mungu, mimi kwa mtazamo wangu watanyakuliwa. Labda kama kuna mtu anajibu zuri ambalo linaweza likawa na nguvu zaidi, anaweza kaandika kwenye comment, lakini kwa mtazamo wangu mimi, mtoto yote ambaye hana hatia yoyote mbele za Mungu na ambaye mzazi wake yupo katika Yesu Kristo, ameokoka na muamini Yesu, na huyo mtoto wake amewekwa wakfu madhabahuni, amebarikiwa, hana hatia, mimi ninavyoamini mimi atanyakuliwa. Lakini nikisema hawatanyakuliwa wata nini, nitakuwa nimeingilia mamlaka ya Mungu, nimekuwa nimewahukumu. Kwa hiyo hiyo ninamwachia Mungu, kwa sababu yeye ndiye anayejua kama hayo atanyakuliwa au hatanyakuliwa. Kwa hiyo vitu vingine na maswali mengine huwa siyajibu, kwa sababu ukiangalia majibu yake ni kama umemfanyia Mungu maamuzi. Kwa hiyo kwenye swala la kunyakua watoto, kama wana hatia mbele za Mungu na wamewekwa wakfu madhabahuni na wakaombewa, basi mimi na imani kwamba huenda watanyakuliwa na wakanyakuliwa kabisa. Kwa hiyo zaidi ya hapo siwezi nikatolea majibu, nitakuwa naweka uongo, nitakuwa naweka mambo ambayo sio ya kibiblia. Kwa hiyo aliyeniuliza swali, kama kuna mtu mwingine ana majibu ya kumuongezea aweke hapo kwenye comment, ataona, atajifunza, na Mungu wa mbingu na nchi awabariki.